Ubabe lazima kieleweke.
Lazima kieleweke. Ongeza makofi na vigelegele kwa yao hapo. Mungu akubariki. Wewe usiondoke kwa sababu umechafuka madhabahuni pa Mungu. Hii ni nguo ya mtumishi wa Mungu. Sasa natakiwa nikufute hapa. Amen. Mungu akubariki sana. Unajua kesho, akijua kesho kwamba akijiangusha tutamfuta tena. Amen. Kwa sababu amefanya kazi ya nani?
Na Bwana na mtumishi.
Alafu amefutwa na nani? Na mchungaji. Ubarikiwe. Na hapa ndio tafsiri yake na kumiminia mafuta ya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inoge zaidi. Chapa. Mungu akubariki sana. Songa mbele, asikukatishe tamaa mtu. Usichukie dhambi kama ukoma. Mungu akubariki. Nenda na amani ya Bwana.
Amina.
Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Nimefanya ushemasi. Wewe kama unielewi utanielewa kesho. Haleluya. Biblia inasema na anayetaka kuwa mkubwa anatakiwa awe mdogo kuliko wote. Na huyo mtu mdogo kuliko wote ni mimi hapa. Amen. Haleluya. Sijui unanielewa? Anayetaka kuwa mkubwa kuliko wote anatakiwa kuwa mdogo Hiyo ndio kanuni ya Yesu.
Kuliko wote.
Ukitaka kuwa mkubwa, Mungu akubariki. Basi wakati huu na majira haya nikabidhi maiki kabisa, au hebu karibu mtumishi, kama kuna ratiba zingine. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Nitamuinua mchungaji Oliva aweze kuomba.